Je, Qur'ani imesema kwamba muoe majini? Ndio swali langu.
Umemuelewa? Kwa hiyo anasema umesema kwamba tunaruhusiwa kuoa majini. Je, Qur'ani kuna sehemu imesema tumeruhusiwa kuoa majini? Ndio swali lako, sio Sheikh?
Ila mimi sijasema kwamba muwe majini. Nimesema kuna ikhtilafu baina ya alfuqahau, nikahu baina aljinni wal ins. Wako wanaosema ni halali, wako wanaosema ni karaha, na wako wanaosema ni haramu. Wanaosema ni halali nimefafanua wazi kina al-Imamu Shafi'i na dhehebu lake la Shafi'iyya. Wanaosema ni karaha Imamu Malik na dhehebu lake la Malikia. Wanaosema ni haramu Imamu Ahmad na dhehebu lake la Hanabila. Sawa mashekhi. Katika kauli tatu hizi mimi nasema msimamo wangu ndo, mimi hapa namfuata Imamu Shafi'i, ni halali. Ikiwa wewe humfuati, hutaki usema ni haramu, endelea shekhe, endelea kutokuoa jini. Anayeoa jini Muislamu akaishi vizuri, maisha yake shehe akawa mazuri duniani na akhera, amekushinda huyo. Wewe endelea kukaa hivi haramu.
Sasa anakuuliza kuna nasi yoyote ya Qur'ani iliyoruhusu hilo, si ndio?
Sawa mashekhe. Tumeshasema kwamba hukumu yake imeanguka katika hukumu ya kiasi. Hakuna aya, hakuna hadithi, wala hakuna al-ijma'u. Kwa hiyo ni mvutano baina ya maulama, mimi nakubali, mimi sikubali, mimi nakubali, mimi sikubali. Kama kile kiasi, ila pana watoto hapa. Kama kile kiasi cha kupiga mbizi kwa mkewe mtu apiga mbizi, sawa. Simaanishi kumwingilia mke kinyume na maumbile, la, namaanisha kupiga mbizi. Kile kiasi wanaosema halali, wanaosema haramu ni kiasi pia. Wanasema vipi haramu wale? Wanaosema haramu wanasema hivi, mwanamke kabla hajatoa, tuambiwa kwamba wanasema madaktari kwamba wanawake huwa hawana mnini, mbegu za uzazi. Haya, lakini kabla hawajatoa yale maji ya kufika kilele, kabla wanatoa almadhiyu. Kwa maana mwanamume kabla hajatoa manii anatoa almadhiyu, alafu ndiyo manii, alafu ndiyo wadiyu. Almadhiyu na alwadiyu ni najis. Kwa hiyo mwanamke kabla hajakuwa sawa hutoka ule umajimaji ambao ni madhii yale. Kwa hiyo kurambaramba pale ni najis. Wakasema kuramba najisi nini? Ni haramu. Wamekisia tu. Kwa hiyo ni haramu kupiga mbizi. Sawa shekhe. Wengine wakasema hivi, hata sisi hatuna haja ya kuramba najisi, tuna haja ya kumfikisha kilele mke wangu au wake zetu. Kwa hiyo wako kasema ni halali, wako kasema ni haramu. Aliyesema ni halali ni Abu Hanifa, tena akasema kufanya hivyo unapata malipo makubwa zaidi. Sawa mashekhe? Sasa kwa sababu gani? Ni jambo limeanguka katika ilmu ya kiasi. Jambo likianguka katika ilmu ya kiasi, katika hukumu ya kiasi, alina hukumu moja. Anasema halali, anasema haramu, anasema makuruhu. Aliyepatia anapata mbili, aliyekosea anapata moja kwa jitihada yake. Hadithi yasema hivi. Sawa Sheikh. Kwa hiyo mzee, hakuna aya inayosema watu wawe majini, hakuna, wala hadithi hakuna, wala ijmaa haijakata hivyo. Lakini madhehebu, maana wanazuoni wako waliokubali na wako waliokataa. Jamani, mniwe radhi, mimi niko hivi, siendi hivi, mimi niko hivi.